The same conversation. He who knew nothing.
Meanwhile, Senate Speaker Amason Kingi wants the National Dialogue Committee between the government and the Azimio coalition to speed up the negotiations. Speaking in the Tana Delta earlier today, Kingi advised that delays would have a domino effect, especially in the IEBC, after the retirement and resignation of commissioners.
Kila kitu kimesimama mpaka ile tume iwekwe kikamilifu. Tunaomba wale ambao wako katika yale mazungumzo, there are some things that are of great priority to Kenyans, kama hii mambo ya IEBC. Yale mengine sioni yakiwa na uzito na umuhimu hivyo kwa wananchi, lakini mambo ya IEBC, manake hatujui ya kesho ni yapi. By elections can come anytime, kama ile ya pale hapa hapa Tana River. Tunajua wazi haya mazungumzo yanaendelea hatafufua uchumi. Kitakachofufua uchumi wa Kenya ni kuhakikisha kwamba rais wetu ametekeleza kikamilifu manifesto yake.
Scientists have warned that the looming El Nino rains could fuel an increase in human-wildlife conflict as the country